Mke wa askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Biharamulo Bi Monica Zablon miaka 45, mkazi wa wilaya ya Chato mkoani Geita, amekutwa amefariki dunia akiwa amejinyonga karibu na kambi ya hifadhi ya Burigi Chato. Akizungumza na Ayo TV, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo amethibitisha kifo hicho, huku taarifa za awali zikisema mama huyo alipotea nyumbani kwake na kukutwa amejining'iniza kwenye miti, ambapo mwili wake ulipatikana karibu na hifadhi ya Burigi Chato.
Tulipata taarifa ya mwanamke mwenye umri wa miaka 45 Muha ameonekana akining'inia chini ya mti karibu kabisa na kambi ya hifadhi ya Burigi Chato. Kwa baada ya kupata taarifa hizo, timu ya wapelelezi ilienda pale na kukuta ule mwili ukiwa unaning'inia juu ya mti akiwa alijinyonga na kamba ya manila. Kwa mwili ule ulifanyiwa uchunguzi pale eneo la tukio, lakini zikaja rumors kwamba mke wa askofu ameuawa, alipotea na amekutwa ameuawa. Kwa baada ya taarifa hizo kwanza, kwa sababu taarifa za awali zilikuwa zinatuambia amejinyonga, kwa hiyo tukataka kuthibitisha zaidi. Kwa hiyo mwili ule tukahamishia katika hospitali ya rufaa ya Chato ili kufanyiwa uchunguzi zaidi, lakini jopo la madaktari 6 wameufanyia uchunguzi mwili huo na kujikuta marehemu amejinyonga. Na sababu za kujinyonga ni historia ya ugonjwa wa muda mrefu, ambapo kwa mujibu wa mume wake marehemu alikuwa anasumbuliwa sana na tumbo, alifanyiwa operation zaidi ya mara mbili, lakini mara ya mwisho walivyokwenda hospitali alikutwa akiwa na maradhi ya kansa. Hiyo labda ndio iliyomsababishia msongo wa mawazo na hatimaye kufanya maamuzi magumu kama hayo.